Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Kwamba kama mtoto hukumshughulisha atakushughulisha. Kwamba sisi jamii tumerudi nyuma katika suala zima la malezi ya watoto, maadili ya watoto wetu. Kwamba ni kitu cha kawaida sasa hivi kumkuta mtoto wa miaka 10, 12 aletwa polisi, kwa mtu anasema huyu mwanangu kashanishinda. Anatuletea pale polisi, huyu mtu nisaidieni kashanishinda mimi na hivi. Sasa pale pengine mtoto amtia kwenye kabati, mara sio mtu amweka ndani ili mradi kumtisha arudi kwenye mstari. Ina maana kama sisi kama wazazi, ina maana kwamba katika suala hili la malezi kuna pahali tunafeli. Watoto wengi, yani mtoto kama hakusoma basi atakushughulisha. Unajua watu wa saikolojia wanasema kwamba mtoto kuanzia miaka 12 pale mpaka miaka 18 ndio anapojishape kwamba huyu katika hii dunia atakuwa mtu aina gani. Sasa kama mtoto kwenye miaka hii 12 mpaka 18 utamkosea hapa, ina maana ukamwachia kwamba haendi skuli, haendi madrasa, unamwachia hata nani, basi huyu ndio mhalifu wa baadaye. Sasa hapa ndo tunapofeli katika masuala ya malezi, na ndio utakuta watoto wengi. Mimi pale, mimi nilikuwa kituo cha polisi Chake Chake, wakati mwingine huenda pale lock up mahabusu pale, nikamwambia mtu yote aliye na elimu ya form 4 mimi namtoa ende zake. Yaani hiyo kesi ya leo nao mimi namsamehe aende zake tu. Lakini ukiangalia mtu ana darasa la 5, yule la 3, yule hakusoma, ndio waliomo mle ndani. Mtu alio na elimu ya form 4 pale hayumo. Ina maana kama sisi wazazi, ina maana tuzidishe malezi kwa watoto wetu, watu wape elimu. Mimi nataka tuende pale. Kama utamkuta mtu yoyote ambaye ana elimu ya form 4 mle na mtoe hivi sasa. Labda awe na kesi ya udhalilishaji, lakini kwa hizi kesi za kuiba nini, hakuna hata mmoja mule mwenye elimu kuanzia form 4 na kwenda mbele. Ni watu hawa ambao hawakusoma. Ina maana kama tutakaa tujitathmini sisi kama wazazi, utakuta kwamba wale watoto wamekosa fursa ya kupata elimu. Sasa kama wamekosa fursa hiyo ya kupata elimu, ina maana ndio wanapojiingiza katika hivi vitendo vya wizi.
Na kulaumiwa ni si jamii, na kuwarekebisha
Kwa hiyo ni sisi wazazi, ina maana tuzidisheni malezi kwa watoto wetu. Mtoto tu usiishie kwamba mtoto huyu kashanishinda. Leo ni kitu cha kawaida kumuona mtoto wa Kizanzibari pengine ana rasta, tunanyoa pale wakija polisi. Lakini mzazi huyu, mtoto huyu mzazi wake ni nani? Si mie na wewe. Kwani mtoto ana haswali, anafuga rasta, anafanya vitendo vya ovyo, wewe mzazi upo kubwa unasema kwamba mtoto kashanishinda. Sisi polisi pale tupo na tuna kwa wale wazee ambao pengine wana watoto wao pengine washashinda, watulete mapema, yani kwamba angalau tuweze kuwarekebisha. Tusisubiri mpaka ile muda yani tunakuwa tuna washakuwa majambazi.
itakuwa jambazi.
Wanakuleta watoto wadogo wadogo pale na warekebisha, tunawatisha tisha, unatia kwenye kabati, tunafanya nini ili mradi kwamba warudi kwenye mstari. Baadhi ya
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.